Wewe sasa fanya mambo yako, endekeza michezo yako, usiende mashine. Sawa?
Ah, mimi mashine naenda.
Ah, wewe fanya michezo yako, nenda kaangalia hizo hadithi zenu mnazoangaliaga za kina Madebelidai, alafu usiende nini mashine ukachukua unga pale, alafu utanielekeza ulikuwa unakula nini sasa.
Ah, mjomba.
Eh. Ehe.
Sasa mbona yule kijana watu umemkataza kuja hapa?
Eh. Kijana gani? Kijana gani? Kuna vijana wengi.
Si yule Juma
Ehe.
umemwombea asije asisimame mitaa hii kwa sababu gani?
Kwani hapa kwa nani mjomba?
Kwako.
Mimi si ndo mmiliki wa eneo hili?
Eh.
Sasa mimi si ndo naamua nani aje kwangu nani asije kwangu.
Hata kusimama tu hapo nje.
Kwa nini asimame? Kwa nini asimame?
Si anakuja kunifuata mimi naongea naye.
We nani mpaka ongee na wewe? We nani?
Mimi rafiki yangu.
Sasa mimi urafiki wa mwanamke na mwanaume kwa muda huu siutaki. Eh. Yaani umesikia? We kama tunda uko shambani, nikileta masiala unaniharibikia hapo. Eh, yaani nikisema tu nikuchekechekee, wewe ni bidhaa mbovu. Wewe kama bidhaa ni bidhaa mbovu, nikisema nikuletee mzaa unaniharibikia hapo kweupe. Yaani mimi nikae kabisa nilee wajinga wajinga wanakuja hapo wanataka nini?
Sasa kuna shida gani? Si kuongea tu.
Wewe unafanya biashara gani mpaka wewe anakuja?
Si tunaongea tu.
Mnaongea nini? Mnaongea nini? Kuna vitu gani vya kuzungumza?
Sasa mimi mjomba, mimi siendi sehemu yoyote, hata kuongea na watu pia iwe shida.
Angekuwa anakuja Kurusumu, angekuwa anakuja Amina, angekuwa anakuja Mwajuma, watu tungeacha.
Sasa wale wanataka niende kule kwao niwafuate, wewe mwenyewe umenikataza kuzurura. Sasa mimi nifanyeje?
Nimesema hivi, nimekukataza kuzurura kutokana na mabadiliko yako. Umebadilika bwana, kwenda wewe. We vipi bwana? Ngoja nikwambie, unajua wewe unayoyafanya watu walifanya, watu walipita, watu wanayaona hayo makuzi. Wewe sasa hivi watu wanajua upo katika hali gani, watu wanajua uko katika makuzi gani. Wakubwa wakiongea sikiliza. Ndio nyinyi mnakuja kujiita masingomaza, kumbe mlikuwa msikilizi watu wazima. Ndio nyinyi mnaoendeshwa na miemko ya miili. Mimi najua yule bwana mdogo anachokitaka Juma nakijua, na mimi nakujua wewe uko katika hali gani, lakini lazima utaratibu ufatwe. Lengo la kumwambia vile nione akili yake imekomaa, anaweza kuishi na mtu yule anakutaka yule. Yule anakutaka. Sasa sitaki kujua mmekutana, mmekubaliana, mshafanyana, sitaki kujua, lakini siwezi kukubali ujinga uendelee mbele ya macho yangu.
Sasa basi ungeniambia mwenyewe ningemwambia.
Yaani nikwambie wewe nini? Niambie nikwambie wewe nini?
Nimkataze Juma asije hapo.
Kwa nini nikwambie wewe? Wewe kwako hapa
Sasa yule si ndo mgeni wangu mimi, kwani mgeni wako wewe?
kwa yule bwana wako. Mtu ongee sasa hapa, tunaongea mama na binti yake. Bwana wako yule.
Ah, mimi naongea naye tu.
Nimekuuliza sasa, tunaongea sasa hapo, mimi navahusika wa dada hapo, mimi nakuwa mama yako sasa. Yule bwana wako, wanaume wako,
Ndio.
wanaume wako, na una mpango naye gani?
Ah, kasema ataleta barua mwezi wa 12.
Kasema mwezi wa 12 ataleta barua, na wewe ukajiachia kwa sababu ataleta barua. Sipoleta,
Ataleta.
asipoleta,
Haiwezi kuwa cha kutokuleta.
lazima alete.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, toka anze kukwambia hapo analeta, amekuwa na kuzingatia nini na nini?
Ah, ananitumiaga vocha.
Basi kwa sababu vocha ndio unakula asubuhi, mchana na usiku.
Eh.
Vocha unanunua mafuta, vocha unanunua sabuni, vocha unatengeneza nywele.
Sasa mimi nimwambie nini wakati nyumbani nakula? Sasa nimwambie nini?
Kwa hiyo unapoenda kuitengeneza familia yako utapitia kutokea nyumbani.
Kutokea nyumbani vipi mjomba sasa?
Yaani unavyoenda kutengeneza familia yako si utakuwa unakulia nyumbani?
Ah, nitakula huko huko.
Sasa una uhakika gani kama yeye ana uwezo wa kukulea?
Sasa ikishataka jambo kama hilo asiweze kunilea kwa nini mjomba?
Wewe Juma unajua anakaa wapi?
Najua pale
Ehe. Wapi?
pale juu.
Wapi?
Pale juu kwa mzee Mkwabi pale baba yake ndo anaitwa mzee Mkwabi.
Sasa mzee Mkwabi ni rafiki na baba yake Juma. Mzee Mkwabi amechukua jukumu la kumlea Juma kwa sababu ya baba yake Juma miguu yake mibovu. Kwa mzee Mkwabi amemsomesha Juma, ila Juma ana ulisi kwa mzee Mkwabi kwa sababu mzee Mkwabi ana watoto wake, Na ndio maana hata chumba anachokaa Juma anakaa na kina Mkwabi ambayo ndio cha kwake. Sasa huyo mtu angekuwa na future, kwanza angetoka kwa mzee Mkwabi, angeenda kujitegemea, aitengeneze familia yake, amtunze mzee Mkwabi, atengeneze ndoa yake. Lakini bado yuko pale, bado anaungaunga kijiweni, bado hana A hana B, bado wewe unataka uende ukampe jukumu kijana kama huyo. Hatutakiwi kumdharau mwanaume anayepumua kwenye uso wa dunia, lakini wewe kama mwanamke kwa nafasi yako unatakiwa uangalie wakati huu niliokuwa nao, huyu anastahili hiki anachokitaka. Amnaga mzazi anayekataa urafiki, ila wewe unavyoendeshwa na yeye anavyoendeshwa, huo urafiki ndio unaenda kuwa mbaya. Wazazi wanapenda marafiki, marafiki wanamfanya mtu anakuwa active. Usichokijua, usichofundishwa, utakutana na yeye kile anachokijua na alichofundishwa. Kwa mna share idea, lakini wewe na yule amshare idea, mna share miili na ujinga. Lakini kinachoenda kutokea ni fedhea na matusi kwa upande wetu sisi. Yule mwanaume abebi mimba, we mwanamke unabeba mimba. Mie nina roho mbaya bai asilia kabisa, ile natural, mimi nina roho mbaya. Wewe utakuja kubeba tumbo hapa, nakwambia ninakutimua mchana kweupe hapa. Yaani hapa mimi nakutimua mchana kweupe, hata dada aliye machozi ya damu nakutimua hapa mchana kweupe peupe pe, nakutimua hapa. Na nikikutimua leo, sitaki kukuona leo, sitaki kukuona kesho, sitaki kukuona siku zote. Mimi siwezi kukaa na mtoto akanishinda. Nakwambia hivi kwa sababu mimi blue blue, black black, white white, huyo ndo mimi. Yaani msiwezi kuambia tu hey, ukikaa na Juma utapata hapana. Nyie mtaendelea kufanya michezo yenu ya kishenzi, mtakutana na miili yenu, mtafanyana mnavyotaka kufanyana, mtapeana mimba. Yule hana uwezo wa kukuhudumia. Angekuwa na uwezo wa kubadilisha hata nguo zake yeye mwenyewe. Mtu anavaa za Mkwabi. Haya, Mkwabi si bodaboda? Wewe unataka kuniambia yule anashindwa kujifunza bodaboda naye awe bodaboda? Wewe unakaa tu unamuona mtu anatengeneza nywele kibwenzi kama shorwe, ana mipango. Mipango ipi? Hata kama tu kuna michongo tunaisikilizia, yule hana mchongo, ana mchongoma. Yule ana mchongoma. Sasa wewe na huyu Juma wako, Juma nimemwambia hapa asije kweli. Juma nisitaki kumuona hapa kweli, na wewe unapoendelea mbele kumuongelea huyo Juma, na wewe mwenyewe nitakuwa hapa sikuoni. Nisikilize, umemuona mama yako alikoteleza mama yako, wewe ndio binti unatakiwa ujifunze. Wewe mwenyewe umefeli, huna maisha yoyote, uelewi mbele yako, uelewi nyuma yako, bado sasa useme mimi nasimama kama komando binti machozi, natokaje hapa nilipo kuhakikisha mama yangu anakuwa proud na mimi? We tayari unaanza kuwaza ndoa, alafu ndoa yenyewe unataka uwaze na Juma, alafu uolewe ukaekwe pale, watu zaidi ya 21 wanategemea mwanaume mmoja ndio alete chakula. Kwa hiyo na wewe ukaongezeke hapo hapo. Vipi mkianza kusakamwa? Hata usakamwe vipi kwenye nyumba ile, wewe ndio utaondoka, kwa sababu yeye pale atasema kwao, wewe utasema naenda kwa mjomba. Nani anakubali hizo fedhea? Unapendana na huyo Juma wako, kaa chini, mshauri atafute kazi, apange. Lakini kipindi anatafuta kazi anapanga, wewe mwenyewe jitafutie biashara zako ama jitafutie kiajira chako, fanya. Ukianza kupata senti zako, utaanza kuona uzuri wa maisha. Hela yako tamu, hela yako nzuri, hela yako haichoshi, hela yako haikuumizi. Unakuja kuumiza mwili wako kwa sababu ya vocha ya 500 2000. Usisahau kwenda mashine.
Anachosema ni cha kweli.